Babu amekufa.
Ndio.
Nimefika sasa hivi kijijini kwenu. Nilipofika kijijini kwenu, Mungu akaniambia simama. Akaniambia nabii, usiendelee. Ninaona kijijini kwenu na nakutana na nyumba. Alafu nakutana na nyumba nyingine. Nakutana na anaanza kuingia nyumbani kwenu. Nimeenda kuna kinjia kidogo. Natembea nacho. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Naona kinjia kinaenda hivi alafu kinaenda kama kinapanda kidogo.
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Hiki kinjia napanda nacho naingia ndani kwenu, nyumbani kwenu.
Ndio.
Nafika nakuta nyumba ya kwanza.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Nakuta na nyumba nyingine hapa kwenye boma ambazo sio hii ya kwenu tu. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Mungu ananiambia kwamba kuna cha
Go deeper, go deeper, go deeper. Tabiri baba, tabiri.
Usifikiri hivi vitu ni vya kawaida, huwezi kuvipata mahali popote.
Oh yes.
Nataka nifungue maisha yako kwa sababu umejitahidi kwa kila inatokea ulipofika Dar es Salaam. Hakuna jambo lolote ulilofanya ukafanikiwa.
Ndio.
Hakuna kitu ulichokifanya kikaenda mbele.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Mungu ninaona roho ya boma ikija mpaka ikikaa ndani yako, na hii roho ya boma ninaona ikiwa inatoka kwa baba ikiwa inaingia ndani yako. Mungu ananieleza kwamba hii roho, kwa sababu kwenu hakuna mtu mwenye mafanikio makubwa, wote hali zao ni za chini.
Ndio.
Kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Na Mungu ananiambia niombee hii roho ya boma ambao wewe imekuja imeingia ndani yako, so kila unachokifanya hakiendelei.
Ni kweli.
Nyanyua mikono yako. Ninatoka Delibala, Delibala, oh, songa deliver, deliver shamamu na songa songa, nyie rudini nyuma basi, nyanyua mikono yako. Kuna sehemu nyumbani kwenu naona kitu kama kimto, sehemu kama ya bonde, kuna kama mfereji.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni kweli?
Kweli.
Ninaona ukiwa unatembea unaelekea huko na kuona kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kipindi fulani mliishi kwa wafugaji.
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Lakini naona mkiwa mnachota maji, ama kuna watu wanaenda kuchota maji kama ya mifugo.
Kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Nataka nifute roho ambayo inakuja kwa ajili ya kukamisha maisha yako. Na ninaona hii mifugo, mtu akichukua mfugo mmoja ikachinjwa, damu ikamwagika. Nikamuuliza Mungu, hivi ni nini? Akaniambia hili ni agano la umaskini kwenye hii familia. Na Mungu ananiambia hili agano la kutofanikiwa ni kuombea. Nitakapokuombea kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako. Na ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Una watoto ngapi? Baba yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Nataka nikuombee uchumi. Nyanyua mikono yako. Songa. Kuna mahali ulishi kuchukua mkopo? Ulishi kuchukua mkopo mahali?
Hapana.
Ulishi kuchukua mkopo mahali?
Mkopo hapana, sijawahi.
Ulishi kuchukua pesa mtu ukafanya biashara?
Hapana, sijawahi.
Ulishi kufanya biashara?
Ndio nafanya.
Sasa hivi biashara inaendaje?
Sio nzuri.
Ngoja nikuombee uchumi. Father, in the mighty name, I pray in Jesus.
Unasema nabii, na mimi naomba aniguse. Muda huu unawaza, unasema nabii, na mimi naomba uniguse. Miracle, miracle working God. Ameka simama pale. Miracle worker. Miracle. Ma. Miracle worker. Miracle. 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 Wewe hapo unatokea mkoa gani? Unatokea Kilimanjaro. Unataka Mungu akufanyie nini? Unataka Mungu akutendee nini
Chochote kinachonisumbua katika maisha yangu.
kwenye maisha yako? Nenda pale mbele. Umechumbiwa mara ngapi? Umechumbiwa mara ngapi? Ha? Simama hapo. Umechumbiwa mara ngapi?
Mume wangu watatu.
Njoo nikuondoshe roho. Kuna mahusiano ya kudumu. Si ndio?
Ndio.
Ndio mume wako, huyu mume wako. Huyu mume wako ndo watatu. Simameni basi mafuta. Kale profesa. Una watoto wangapi? Na mtoto mmoja. Unatamani nini? Ndio kilichokuleta.
Mtoto na uchumi.
Mtoto na uchumi. Leo nitawasaidia.
Amen.
Tulishe kuongea mimi na?
Ah?
Tulishe kuongea mara hata mara moja.
Hapana.
Hii ndio mara ya kwanza kufika kwenye madhabahu hii. Amen. Nataka niwasaidie. Prophetic connection.
Yes.
Jesus. Nataka niwasaidie.
Amen.
Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Unajua kitu nilichoko nacho na maisha magumu.
Ndio.
Mambo hayaendi. Ni kweli ama ni uongo?
Sawa. Sawa kabisa.
Mshike tu, mshike mkono. Nyanyua mkono wako ulioko kule nyuma. Baba, ninaomba kila uchumi. Amen. Mwache. Acha. Mama yako yuko wapi?
Uko hapa hapa Dar.
Yuko hapo Dar es Salaam.
Ndio.
Mama ameolewa mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja. Wewe umeolewa mara tatu.
Yaani ndo mume wangu, yaani kuna mwanaume nilikuwa naishi naye nikaachana naye ndo nikaa na huyo sasa hivi.
Ukawa na huyo. Nataka nikusaidie kwa sababu nataka ndoa yako idumu. Nje na hapo idumu kwa sababu kuna roho inakufuata.
Ndio.
Huyu mwanaume kuna wakati utasema ni mbaya.
Ndio.
Lakini yeye sio mbaya, ila roho zinazotoka kwako zinamwataki huyu.
Ndio.
Zikimwataki hakuna kunatokea mafarakano kwenye hiyo boma.
Ndio. Ndio.
Sasa nisipokusaidia na huyu wa tatu na wanne na watano wote wataondoka.
Ndio. Ndio.
Ulisikia somo nilofundisha? Chanzo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaombewa, lakini mafanikio yako yote hakuna ambalo unaweza kufanya. Nyanyueni mikono. Kila roho natamka kuanzia leo. Out! Jesus Christ.
Wacha. Out! Out! Free in Jesus name. Roho kutofanikiwa. Out! Free. Nyosha mikono yako. Nyosha tu. Baba, natamka mikono ya baraka kwa jina la Yesu. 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 Free. Njoo mshike sasa mkono. Nyanyueni sasa mkono wako. Kule kule nyuma. Mshike sasa. Baba, natamka baraka juu yao na baraka ya mtoto, wakafanikiwe katika hilo, katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Nenda kaka. Mami, kuna jambo liko ndani ya moyo wako. Sogea. Leva shaya moremos. Nani unataka ukafanye biashara ukafanikiwa leo? Na ikawa hivyo kwako. Na ikawa hivyo kwako. Ukafanikiwa leo. Ukainuliwe leo. Ukaona mambo yakitokea leo. Kwa jina la Yesu. Naona unaachishwa kazi. Unaachishwa kazi. Naona kuna roho, kuna vita iko kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu ananiambia naona kazi inaenda kufa. Kazi inakufa.
Nisaidie Baba.
Kazi haina muda mrefu.
Naomba unisaidie.
Naona hata miezi miwili haishi. Kwa sababu ninaona kikao. Naona kikao. Hiki kikao akiwa amekaa bosi wako. Nimefika nyumbani kwa bosi wako. Nilipofika nikaona nyumba. Alafu nikaona ukuta. Naona kikao kizito ambacho kinajadiliwa. Mjadala huu ni wa kuachishwa kazi. Na hiki kikao nilipofika kwa bosi wako nikasimama, nikaona ukuta umetenganisha upande wa kwanza na upande wa pili.
Amina Baba.
Ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli ndio nyumba yake ilivyo.
Ndio nyumba yake ilivyo.
Amina Baba.
Ninaona kikao kizito kikiwa kinakaliwa, kinakujadili wewe, wakisema kwamba tunataka tumwachishe kazi. Na sasa hivi ninavyoona kwenye ulimwengu wa roho, ninaona wakiwa wanatafuta mtu ambaye anaenda kukava nafasi yako. Na Mungu ananiambia nisipokuombea leo, hilo jambo linaenda kutokea. Nisipokutamkia neno leo, hilo jambo linaenda kuwa. Ninaona kikao siku hizi tatu ambacho kimefanyika kwa ajili ya maisha yako, na ninaona uharibifu mkubwa kwenye maisha yako. Naona uharibifu mkubwa kwenye maisha yako. Naona uharibifu mkubwa. Nyanyua mikono yako. Nilisha kufika kwa bosi wako?
Hapana.
Nilisha kufika nyumbani kwake?
Hapana.
Hata mara moja.
Hata pia umjui.
Hata pia simjui. Naona ukuta. Naona nyumba ikiwa imetenganishwa na ukuta. Naona sehemu ya kwanza na ya pili.
Amina Baba.
Ndio hivyo hivyo palivyo.
Ndio nyumba yake ilivyo.
Ndio nyumba yake ilivyo.
Amina.
Naona uwanja. Naona nje kwake kama kuna uwanja.
Kuna eneo kubwa pale katikati.
Kuna eneo kubwa sana katikati. Ni kweli ama ni uongo?
Amina. Ni kweli.
Ninaona wakiwa wamekaa sehemu kama ya baraza, wakiwa wanajadili. Akiwa naona familia, naona watoto.
Wakiwa wanamwambia mama, unaonaje huyu mtu tukamwondoa kwenye kazi yetu, kwa sababu tumeona kuna moja mbili tatu. Na hivi Mungu ananiambia nisipokuombea leo, hii kazi haiwezi kudumu miezi miwili.
Saidie baba.
Nimetamka malaika akageuze moyo wa bosi wako. Amen. Imekuwa moyo wako umejaa mgogoro.
Ndiyo baba.
Ninaona kuna kitu kimekaa kwenye moyo wako, na hili jambo limekusumbua muda mrefu.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Naona takriban ya miezi na miezi limekaa hapa, na kuna kipindi fulani ulitamani kufa kwa sababu ya huu mgogoro, ambayo hiki kitu nakiona moyo wako, ndani ya moyo wako kimekaa ni kizito.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Mungu, ninapozungumza, Mungu ananiambia kitu kama J, herufi J. Naona herufi J ndio inayokuletea changamoto kwenye maisha yako. Naona kitu kama anaendeana na jina linaendeana na kama mtoto wangu, kama mtoto wangu. Naona kama Jessica, naona kama Jessica, lakini naona herufi J, lakini yeye ni wa kiume.
Ndiyo.
Naona
Ndiyo baba.
Jackie.
Ndiyo.
Una mgogoro baina yako na Jackie. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy. You are too much, daddy.
Naona mgogoro baina yako wewe na Jackie.
Ndiyo baba.
Subiri nikwambie, sitaki uniambie. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Nani anataka kufanikiwa leo?
Oh yes.
Subiri. Naona mgogoro baina yako na Jackie.
Ndiyo baba.
Ninaona huu mgogoro Jackie, kuna kipindi fulani. Kuna no. Naona Jackie kama ana biashara. Ni kweli ama ni uongo?
Ndiyo baba.
Naona vitu kama maji. Naona vitu kama maji kimiminika.
Ndiyo.
Naona kama soda.
Ndiyo.
Naona kama vitu vitu vya kimiminika.
Ndiyo.
Naona akiwa na frame, lakini hii frame inauza vitu vya kunywa kama vinywaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kweli?
Ni kweli.
Can I prophesy? Naona Mungu akiniambia Jackie alikuwepo na mke mwanzo, na huyu mwanamke Mungu ananiambia alikufa.
Ndiyo.
Ni kweli ama ni uongo?
Ndiyo.
Kuna mwanamke wa Jackie alikufa. Ni kweli ama ni uongo? Can I prophesy?
Tabiri na tabiri.
Ulishawahi kuniambia mambo?
Hapana.
Jackie kuna mwanamke wake alikufa, lakini baada ya hapo Jackie akaoa mke aliyefiwa na mume na mke.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kweli ama ni uongo?
Tabiri na tabiri.
Ya.
Ay, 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 ay.
Wakati Jackie alipoolewa na huyu unabii usipoitika kwa haraka huwezi nabii hawezi kutabiri kama unaitika kinyonge.
Oh yes.
Jackie kuna kikao.
Ndiyo.
Nisikilize. Kuna kikao alikalishwa Jackie.
Ndiyo.
Nisikilize. Kuna kikao alikalishwa Jackie.
Ndiyo.
Mtulizeni kidogo, mtulizeni kidogo, nataka nitabiri. Can I prophesy?
Prophesy, Elijah.
Can I prophesy?
Prophesy.
Sijasikia mtu akisema nabii tabiri.
Tabiri nabii wa Bwana. Tabiri, tabiri, tabiri. Tabiri nabii wa Bwana.
Tulieni.
Oh yes.
Tulieni. Nimetumwa Dar es Salaam.
Oh yes.
Nimetokea Tanga kwa ajili ya kufungua watu.
Oh yes. Amina.
Mimi sio nabii wa mchongo.
Oh yes.
Mimi sio nabii wa mchongo.
Oh yes.
Mimi sio nabii wa fulani.
Oh yes.
Mimi sio mchongo.
Oh yes.
Niko hapa kwa ajili ya kuprofesa. Nisikilize mami. Jackie alifiwa na mke.
Ndiyo.
Jackie akaoa mke aliyefiwa.
Ndiyo baba.
Yaani mjane jumlisha mjane.
Ndiyo baba.
Kale profesa.
Prophesy. Go deeper, go deeper.
Jackie sasa hivi anaporomoka kibiashara kwa sababu mke wake, naona Jackie akiendewa kwa mganga wa kienyeji.
Ndiyo baba.
Akaendewa na huyu mwanamke. Hakuna maelewano hapo, badala tu ya Jackie kumwoa mwanamke aliyefiwa.
Ndiyo baba.
Ndio mgogoro ulipoanzia baina yako na mwanao Jackie.
Go deeper, go deeper, man of God.
Kale profesa.
Prophesy.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Mgane alipomuoa mjane wakaingia kwenye shida.
Ndiyo.
Baada ya hapo huyu Jackie hakuthamini.
Ndiyo.
Hakuthamini kabisa.
Ndio.
Ninaona mgogoro, suluhisho inatokea, lakini Jackie hataki kuachia, hataki, hatamani hata kukuona we mama yake.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Tabiri baba, tabiri.
Sema kila uchawi ukafe kwa jina la Yesu.
Kila uchawi kafe kwa jina la Yesu.
Mwanao ni mzuri, alikuwa mzuri sana mwanzo wakati yuko na huyu mke wake wa kwanza, na alikuwa na kuthamini kwa kila kitu, lakini Mungu ananiambia badala tuwe Jackie kwa huyu mwanamke, ndipo hapo mgogoro ulipoanzia baina yako na Jackie.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Unajua watu wajui Nabii Joshua amebadilika sasa hivi.
Oh yes. Tabiri baba, tabiri.
Mgogoro baina yako na Jackie, kwa sababu ninaona huyu mtu akienda kwa mganga wa kienyeji, alipoenda kwa mganga wa kienyeji akaingiziwa roho, na hii roho imekaa kwa Jackie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jackie mpaka leo hatamani kukuona mama yake. Ni kweli ama ni uongo?
Ndio baba. Ni kweli.
Ni kweli.
Tabiri baba, tabiri.
Kila aliyekuroga ataondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Unasisikia hamasa mtu anasema
Prophesy. Prophesy. Imeenda. Tabiri baba, tabiri. Go deeper, go deeper.
ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Sasa hivi naona Jackie hatamani hata kufika nyumbani kwako. Ni kweli ama ni uongo?
Ndio, hafiki.
Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli. Ni kweli.
Ninaona barabara ya lami. Nilipofika kwenye barabara ya lami, Mungu akaniambia toka barabara ya lami, ingia barabara ya barabara za kawaida, barabara ya vumbi.
Ni kweli.
Niko mahali unakotokea.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Lakini Mungu ananiambia kuna jini lilitumwa kwenye hii barabara ya vumbi. Lilipotumwa wakati ulipopita hatuna gari. Hii ulipopita na chombo cha usafiri, hii roho ikakuvaa.
Ndio.
Ilipokuvaa kuanzia hapo una muda mrefu wewe na Jackie hamuelewani.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Na Jackie ametamani, anatamani, ameshazungumzishwa na watu wengi wenye hekima, lakini Jackie hataki kubadilika, maana hiyo roho imekaa ndani yake.
Ndio. Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli. Ni kweli.
Can I prophesy?
Prophesy.
Ni kweli ama ni uongo? Ninamuona mtu mwingine ambaye kuna shida baina yake na
Ndio.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Naona nyumba yako imekuwa nyumba inaitwa nyumba ya migogoro.
Ndio.
Subiri, subiri bwana, sitaki uniambie. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Mimi sio nabii wa mchongo. Mwambie jirani yako nabii sio wa mchongo.
Amina. Huyu nabii sio nabii wa mchongo.
Mwambie sio mchongo.
Sio mchongo.
Mungu ananiambia hiyo roho iko ndani na iko kwenye boma na imeshatupwa. Sasa hivi Jackie, huyu mwanamke aliko naye, naona yuko kwa ajili ya maslahi tu, na ninaona roho ya kumfilisi Jackie.
Ndio baba.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli baba.
Hii roho Jackie alivyokuwepo na huyu mwanamke wake aliyekufa sivyo alivyo leo.
Ni kweli.
Huyu ni Jackie mwingine, huyo ni Jackie mwingine,
Ndio.
Go deeper, go deeper.
Jackie ambaye ana roho ya jini ndani yake.
Oh, tabiri baba, tabiri.
Sema itoke,
Itoke.
toke
Itoke.
kila jini alilovishwa ikasogea.
Kila chini alilopishwa likasogea.
Ulipokuja hapa ukatamani ukasema, baba akinigusa tu naamini Jackie wangu atapona.
Ndio. Ndio baba.
Leo Jackie atapona.
Oh yes, amen.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Uchawi uliokaa kwenye nyumba yako ukasogea.
Oh yes.
Uchawi uliowekwa kwenye nyumba yako ukasogea.
Amen.
Uchawi uliowekwa kwenye nyumba yako ukasogea.
Amen.
Kila uganga na ushirikina.
Oh yes.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Kila roho iliyokaa kwa Jackie ikasogea.
Oh yes.
Say fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Woo! Sijasikia mtu akisema professor.
Prophesy.
Sijasikia mtu akisema professor.
Prophesy.
Sijasikia mtu akisema you are too much.
You are too much.
Sijasikia mtu akisema you are too much prophet.
You are too much, prophet. Tabiri baba, tabiri.
Yeah.
Go deeper, go deeper.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Namuona mtoto wako mmoja ambaye namuona mume wake ni mlevi.
Ndio.
Naona kuna mtoto aliolewa na mtu ambaye anakunywa vinywaji akitembea na mume.
Ndio. Ndio.
Oh, tabiri mama.
Ni kweli? Subiri. Ni Subiri, nakwambia niambie.
Oh, tabiri, tabiri neta.
Can you prophesy?
Prophesy.
Say you are too much prophet.
You are too much prophet.
Say you are too much prophet.
You are too much prophet. Tabiri baba tabiri.
Mnasema natabiria wenyeji, leo umetabiria wageni.
Oh yes.
Mnasema natabiria wenyeji, leo nimetabiria wageni.
Oh yeah.
Can you prophesy?
Prophesy.
Naona mtoto wako hana amani.
Ndio baba.
Naona mtoto wako hana amani.
Ndio.
Naona herufi L. Naona herufi L. Jina lake kuna herufi, naona herufi O. Anaitwa nani?
Oliver.
Oliver.
Olipa, Olipa, Olipa.
Yuko wapi? Oliver yuko wapi? Oliver! Oliver njoo!
Olipa, Olipa.
Sizungumzi na wewe, nazungumza na Oliver.
Oh yes.
Say you are too much.
You are too much.
Say professor.
Prophesy.
Say professor.
Prophesy.
Oliver. Oliver, nataka niongee na maisha yako leo.
Be,
Oliver, unatamani kuna jambo Mungu akufanyie.
be, ndi,
Naona Kagera, inamaanisha nini? Naona Kagera.
Kamala, Kamala,
Naona Kagera, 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 Kagera. Naona na Fastiboni Kagera. Mhaya, haya, Mhaya, Mhaya nani?
Mwesigwa,
No, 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 no. Nisikilize, Oliver. Mume wako kwanza yuko wapi?
yuko Mbagala,
Yuko Mbagala, anatoka wapi?
nani Bukoba.
Ni kabila gani? Subiri. Anatoka wapi? Bukoba ni mkoa gani? Eh? Yeah. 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 Yesu baraka. Yesu baraka. Yesu baraka. Say you are too much, you are too much, you are too much. Say prophet, say prophet. Ni Mhaya. Sasa hivi kuna mgogoro na mume wako huyu ambaye sio ambaye uko naye. Huyu wa Kagera mliachana. Ni kweli ama ni uongo? Ninamuona mtu ambaye akitembea ni kama anataka kuanguka. Naona ni mtu wa vinywaji. Ni kweli ama ni uongo? Ninaona akiwa anachelewa kuanzia saa 6, saa 7 anarudi nyumbani.
Ndiyo, hata jana hajalala nyumbani.
Hata jana hajalala nyumbani. Say prophet, you are too much.
Prophet, you are too much.
Say dad, you are too much.
Daddy, you are too much.
Say dad, you are too much.
You are too much, Daddy.
Say dad, you are too much.
You are too much.
Unatamani kuachana na huyu mwanaume kwa sababu huyu mwanaume kuna mgogoro mkubwa.
Ndiyo,
Hata pesa ikipatikana haikai.
ndiyo, ndiyo, kweli.
Yeye akipata pesa ni pombe. Ni kweli ama ni uongo?
Oh, tabiri baba. Go deeper, go deeper.
Whatever you are, whatever you are, whatever you are, receive, receive, receive.
Oh, yes, yes, yes. I receive, I receive.
Whatever you are, be healed, be healed, be healed, be healed, be healed.
Oh, yes. I receive, I receive, I receive.
Yeah, Jesus.
I receive, I receive.
Naona kuna connection baina yako. Leo umekuja kuabudu nini? Umekuja kumwabudu nani? Nani? Mtoto wako anaitwa nani?
Godwin.
Anaitwa nani?
Oh, tabiri baba. Tabiri nabii wa Bwana.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Oh!
Baba, tabiri.
Say professor.
Prophesy.
Naona Godwin kuna roho zinatoka kijijini, nyumbani kwao kabisa, zinakuja zinamvaa Godwin. Godwin naona kuna hali ambayo iko ndani yake inamtokea. Naona kuna roho chafu inaishi ndani ya Godwin.
Ndiyo.
Yuko wapi Godwin? Yuko wapi? Kuna roho inakaa ndani ya Godwin. Godwin ni mtukutu kupitiliza.
Sana.
Tabiri baba tabiri. Rudi Prophesy.
Say professor. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Hautalia tena. Mwanao uchawi unamwachia.
Oh yes.
Watoto wako, familia yako inakuwa huru leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Godwin, kuna nguvu zinatoka Bukoba, na hizi nguvu zinazoishi ndani yake Godwin sio uchawi. Kinachoishi ndani ya Godwin ni roho za giza ama roho za kimizimu. Godwin inakuwa mtukutu, ukikaa naye unashindwa, unatamani hata umpeleke mahali akakae huko. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Oh, tabiri baba.
Can I professor?
Prophesy.
Mwambie jirani yako nabii sio nabii wa mchongo.
Nabii sio nabii wa mchongo.
Mwambie sio mchongo.
Mchongo.
Najua watu walizoea Dar es Salaam, manabii wengi ni michongo.
Oh yes. Amina.
Mimi sina haja uniambie maisha yako.
Oh yes.
Nina haja kuzungumza na maisha yako.
Amina.
Na Dar es Salaam bado nitafanya mambo mpaka manabii wengine wapagawe.
Oh yes. Oh yes. Amina.
Can I professor?
Prophesy.
Can I professor?
Prophesy.
Can I professor?
Prophesy.
Can I professor? Can I professor?
Prophesy.
Kila roho ya jini iliyokaa kwako ikakuachie leo.
Amen.
Ukitoka kwenye madhabahu hii ukafanikiwe.
Amen.
Ukitoka kwenye madhabahu hii ukainuke.
Amen.
Ukitoka kwenye madhabahu hii ukapate kazi.
I receive.
Ukitoka kwenye madhabahu hii ukaone mambo makubwa.
I receive.
Wachawi wameonea, ila nimekuja mkombozi hapa.
Amina.
Nimekuja mkombozi hapa.
Amen.
Yeah. Yeah. Say professor. Hii roho kwa huyu mwanamke ndio iliyobadilisha huyu mama, huyu baba, huyu mwanao alikuwa vizuri sana.
Amina. Amina. Ndio.
Alikuwa ni mtu mzuri.
Ndio.
Unatamani bora hata ule, yaani unatamani kama mtu angefufuliwa, angefufuliwa ule mke wake wa kwanza.
Ndio. Ndio baba.
Maana yeye ilikuwa mnaenda sawa na mtoto wako alikuwa anakufanyia kila kitu kupitia huyu mtoto.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio.
Ili analoishi nalo ni pepo na jini.
Ndio baba.
Kila mtu anayemtesa roho mwanao ameoa jini, leo hilo jini likaondoka kwenye hiyo nyumba kwa jina la Yesu. Leo nitakapokuombea kuna jambo litatokea, wala usiogope.
Amina. Amina baba. Amina baba.
Usiogope kitu chochote.
Amina baba.
Yule mtumishi aliyodondoka, njoo, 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 njoo mama nani? Mama Gabi, njoo. Jesus. Kwani uliogopa? Uliogopa nini? Ni hayo ndio ni kweli tupu. Ni kweli. Hey! Prophetic kuchanganyikiwa. Can I prophesy? Hey. Unajua shida watu wanaona Nabii Joshua kawaida.
Oh yes.
Sisi nabii wa mchongo.
Oh yes, Daddy.
Watu wanaona Nabii Joshua kawaida, sio wa kawaida.
Amina.
Eti nataka nikuulize, siku ulipokuja hapa, ulijua nabii atakujua kwamba unaishi Dodoma?
Hapana.
Ulishangaa.
Nimeshangaa.
Ulipoondoka hapa naona ukiwa unajiuliza maswali.
Na hata leo nimeshangaa kuniambia nilikuwa kwenye malori na nimerudi kwenye pikipiki. Nimeshangaa mpaka
Umeshangaa mpaka sasa hivi unajiuliza sasa hivi. Na hatujawahi kuongea hata mara moja.
kabisa.
Hata mara moja.
Hata mara moja.
Unajiuliza nabii alijuaje kwamba anaishi Dodoma?
Niulize mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi nimeingia ndani ya moyo wake, ndicho unachojiuliza sasa hivi.
Bado sipati.
Unajua watu nabii akiingia redioni wanaona huyu nabii wa mchongo. Mimi sina mchongo, ukitaka kujua mimi si wa mchongo, nisikilize redioni nikitabiri.
Oh yes. Amina.
Sina haja uniambie habari ya maisha yako, sina haja.
Amen.
Mimi nina haja na kuzungumza na maisha ya mtu direct. Mimi sio nabii fulani nimesikia, sitaki kusikia.
Amina.
Nataka Mungu ananiambia nini.
Amina. Oh yes.
Nataka nimwombee God. Nataka nimwombee Mungu. Kama neema ya Mungu anaitwa God, na Mungu yeye ndiye mnayemwabudu, Godwin anaenda kufunguka.
Amen.
Kila roho za mizimu zinazomfuatilia hazitokaa ndani ya God, hazitokaa ndani ya Mungu.
Yes. Amina. Amen.
Sema hazitokaa ndani ya Mungu.
Good. Unataka kufunguliwa? Unataka kupona? Eh? Nyanyua mikono. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono yako juu. Njoo mama, mtu njoo, songa songa. Uliwaza kumpeleka mtoto mahali.
Be?
Uliwaza kumpeleka mtoto mahali.
Ndiyo.
Unataka kumpeleka wapi?
Kwa mganga.
Kwa mganga wa kienyeji, si ndio? Si ndio?
Ndiyo.
Futa hiyo neno. Weka mkono wako kwenye moyo. Ulitaka kumpeleka mtoto wako mganga, ungempeleka mtoto wako kwa mganga, angeishi na maisha ya kuvuta sigara huko mbele, tena bangi. Nisikilize, ungempeleka tu kwa mganga, sio kwa mganga tu, kuna mtumishi uliwaza pia kwenda kwake.
Kwa Mwamposa.
Uliwaza kwenda kwa nani?
Kwa Mwamposa.
Uliwaza kwenda kwa Mwamposa na kwa nani? Kwa Mwamposa na kwa mganga, si ndio?
Ndiyo.
Yaani ulikuwa una mix Mungu shetani, Mungu shetani, alafu mwisho wa siku Mungu anakutapika. Nakwambia sikia. Huyu mtoto ungempeleka tu kwa mganga kienyeji, na hilo jambo naomba lifutike ndani yako.
Ndiyo.
Wewe mtoto leo atakapotoka ndani ya madhabahu ya kinabii atakuwa mzima kabisa. Hayo mawazo uliyowaza habari ya mganga, acha. Huyu mtoto ukimpeleka kwa mganga kienyeji atakuja kuharibikiwa baadaye, atavuta bangi.
Siendi tena.
Wendi tena. Wendi tena. Shida yenu mnamkataa Nabii Joshua. Nitaenda Arusha nikakae huko. Mshika mkono. Amen. Unajua uzuri wa manabii, sina haja nipendwe Dar es Salaam. Mahali popote nitakapoenda nitakubalika tu. Ni yule yule. Amen. Sio kama mnanielewa? Yaani ni yule yule, hata ningeenda Kenya Nairobi, wanasema bado huyu ni nabii. Nataka niombee na ile tumbo lako pia. Kuna wakati nakusumbua.
Ndiyo.
Ni kweli? Weka mkono kwanza kwenye tumbo. Be free. In Jesus. God, nguvu za giza zikuachie na nguvu za kimizimu leo ufalme na ukataa, na ili tumbo inayomsumbua akawa huru, na roho za ulevi kurumunya zikaondoke katika jina la Yesu. Amen. Ngoja nikwambie, huyu mume wako, ngoja nikupe chanzo cha hii shida. Nisikilize.
Ndiyo.
Hakukaa kwenye mahusiano na wewe tu, alishakuwa na mtu mwanamke, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kweli ama ni uongo?
Ndiyo. Ni kweli.
Lakini huyu mwanamke ukifika pale mnapokaa, nisikilize kwa makini. Ukifika pale mnapokaa, kuna mahali unapita njia ambayo kuna bati moja la msauzi la blue. La blue. Kuna sehemu unapita barabara, alafu unapita kuna sehemu ambapo kuna bati la msauzi ambapo hii nyumba imezungushiwa geti fence, alafu yenyewe ina fence nyeusi, ina fence nyeusi kubwa. Ninaona hii roho wakati inamvaa huyu mtu, wakati inamvaa huyu mtu inatoka inaingia ndani yake. Lakini pia wakati walipoachana na mke wake huyu wa mwanzo, mke wake huyu wa mwanzo, ulishamuuliza sosi chanzo? Hujamuuliza chanzo. Wewe umebeba msalaba juu ya msalaba. Haujui kwa nini? Haujui kwa nini?
Ndiyo.
Si ndio? Sasa umebeba mzigo mzito kwa sababu hii roho ipo inaishi, ametoka nayo kwa huyo mke wa kwanza. Na sio huyo mke wa kwanza tu, hajawahi kuwa na mke mmoja. Hajawahi kuwa na mke mmoja. Ila nataka nikusaidie wewe.
Ndiyo.
Amen. Nyanyua tu mikono yako. Kila roho ya ulevi iliyoko ndani ya baba ikaondoke. Kwa kuwa wao ni mwili mmoja na ikawa hivyo na mgogoro. Amen. Umejua amelala wapi mume wako?
Ameniambia eti amelala kwa rafiki yake, amenipigia simu asubuhi.
Amelala kwa rafiki yake.
Eh.
Kwa rafiki.
Ngoja nimwambie au nimwambie au nimwache tu. Mke wako, mume wako wakati anapochelewa, sio kana kwamba tu anachelewa kwenye ulevi, lakini namuona mume wako akiwa na mwanamke mwingine. Na hivi ninavyozungumza hajalala kwa rafiki, mume wako amelala kwa mwanamke mwingine. Na hivi ninavyosema, mume wako utabeba mizigo ambayo ni mizito. Ila ngoja nikuombee Mungu akafanye muujiza vile anavyojua.
Ndiyo.
Na ubaya wa mume wako, chochote utakachomuuliza hatakagi kuulizwa.
Ndiyo.
Anapoulizwa tu anakuwa mkali, ama anatamani hata kukupiga.
Ndiyo. Ndiyo.
Na natamka usimuulize kitu chochote.
Ndiyo.
Natoa wiki moja. Nimesema natoa nini?
Wiki moja. Moja.
Wiki moja. Wiki moja. Mume wako atakuja apige magoti. Mume wako atakuja apige magoti.
Amen.
Farao hakuachia wana wa Israeli mpaka pigo.
Amina.
Anyanyua mkono. Ikawa hivyo. In Jesus name. Free. Godwin, you are free. Amen. Nenda kwa. Mami njoo, njoo. Shika tumbo la uzao wako. Maana mateso, maana amekuwa tatizo. Kwa jina la Yesu. Kila uchawi waliofarakanisha mama na mtoto wake. Kuanzia leo. Amen. Huyo mtoto wako atakupigia simu.
Amina.
Amen.
Amina.
Atakwambia mama, naomba unisamehe.
Amina baba.
Atasema kupitia maana hiki kilichokuwa kimewafarakanisha wewe na mtoto wako ni uchawi.
Amina.
Atakwambia mama, naomba unisamehe. Atakumbuka tena kwa kulia. Ila atakapokuambia hivyo, msamehe, mtakuwa mmeachiliwa.
Amina baba. Amina. Amina.
Amen. Nenda kaka.
Amen.
Nyanyuka pale mahali ulipo. Nyanyuka mahali ulipo. Nyanyuka mahali ulipo. Umetafuta kazi mara ngapi? Wewe. Umetafuta kazi mara ngapi?
Mara moja.
Alafu ikawaje? Ukupata.
Hapana.
Nyanyua mikono yako. Sema Mungu, natoka na kazi mahali hapa.
Mungu, natoka na kazi mahali hapa na napokea na nimepokea kwa imani na inaenda kuwa hivyo,
Na nimepokea. Sema na nimepokea kwa imani. Na inaenda kuwa hivyo. Kwa kuwa ndilo nililolijia.
kwa kuwa ni hilo ndilo natamani kazi.
Natamani kazi. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Mungu ataenda kukuinulia kazi. Amen. Nyanyueni mikono yenu. Nataka tumshukuru Mungu. Jumapili ijayo itakuwa ni maombi ya kupaka mafuta, ya kupakwa mafuta. Maombi ya kupakwa mafuta Jumapili ijayo. Maombi ya kupakwa mafuta. Maombi ya kupakwa mafuta. Maombi ya kupakwa mafuta. Utapaka mafuta kwenye kipaji cha uso, kwenye nyayo na kwenye mikono, sehemu tatu. Sehemu tatu. Kwenye nyayo, kwenye viganja vya mikono yako, alafu na kwenye uso. Jumapili ijayo. Jumapili itakuwa ni maombi makubwa. Kama vyenye watu wamefunguliwa leo, ndivyo itakavyokuwa wiki ijayo. Amen. Sio kama mnanielewa? Nimesema maombi ya kupakwa nini? Maombi ya kupakwa nini? Jumapili mimi mwenyewe nitahusika katika kazi hiyo ya mafuta. Amen. Lakini pia nahitaji supporting ya radio. Watu wanatamani.